Naitwa Sura Nyembo, nipo Dapo Recovery House hapa, kituo kinachotoa huduma za utengemao kwa waraibu wa dawa za kulevya pamoja na pombe. Lakini pia tunatoa huduma za utoaji wa elimu juu ya athari zote zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya. Leo naomba niweze kuzungumzia dawa ya kulevya ambayo ipo katika kundi la vipumbaza au vilaza ambayo ni heroin, ili jamii yetu ya Watanzania iweze kufahamu heroin ni nini, lakini inatoka katika kundi gani la dawa za kulevya, lakini vipi inaweza kuleta athari kwa yule mtu ambaye anaweza kutumia heroin. Heroin ni dawa ya kulevya ambayo mtumiaji anapoweza kuweza kuitumia, mfumo wa fahamu unafanya kazi chini ya kiwango, na tunaona hata tukijaribu kuweza kuzunguka katika mitaa yetu huko, kuna watu ambao wanatumia heroin, na hii heroin ina majina mengi sana. Wengine huita unga, wengine huita msharafu, wengine wanaita ngada, wengine wanaita plama. Kwa hiyo haya yote ni majina ya dawa ya kulevya aina ya heroin. Na kama inafanya kazi, mfumo wa fahamu unafanya kazi chini ya kiwango iwapo mtu ataweza kutumia heroin. Huwa tunaona watu wakati mwingine wanaongea kwa kuweza kuvuta ulimi, lakini wakati mwingine tunaona watu wanakuwa wanasinzia sinzia iwapo wanakuwa wanatumia heroin kwa sababu mfumo wake wa utendaji kazi unakuwa uko chini ya kiwango. Lakini hadi mapigo ya moyo wakati mwingine yanakuwa yako chini, na ndio maana mtumiaji wa heroin anapoweza kuweza kuzidisha utumiaji, mara nyingi moyo unasimama na huyu mtu anapoteza maisha. Lakini hadi mfumo wa upumuaji pia unakuwa uko chini, lakini hadi mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unakuwa uko chini, na ndio maana watumiaji wengi wa heroin wanakuwa hawapendi kula. Anakuwa anapenda kula vile vitu laini laini kama biskuti pamoja na juisi au keki. Kwa hiyo ni dawa ya kulevya ambayo inapatikana viwandani, na si katika hivi viwanda ambavyo sisi binafsi tumevizoea kama labda Mohammed Enterprises au Bakhresa. Ni vile viwanda vya siri, ni kwa sababu heroin haijathibitishwa kisheria. Heroin hii inatokana na utomvu wa tunda linaloitwa pop ambao huwa wanachanganya na kemikali bashirifu na wanaweza kuweza kutengeneza heroin. Na heroin mara nyingi hiyo huo utomvu, hilo tunda ambalo ni pop, opium pop ambalo linatoa utomvu ambao unaenda kuchanganywa na hizo kemikali bashirifu ambao wanatengeneza heroin. Huwa hilo tunda linalimwa katika nchi za Mashariki ya Kati kama Afghanistan, Pakistan kidogo, Iran na sehemu nyingine tofauti tofauti kama Iraq hivyo. Kwa hiyo tunaona hii ni dawa ya kulevya ambayo mara nyingi kwa hapa nchini kwetu hakuna sehemu ambayo wanalima hili tunda la opium pop ambayo wanaweza kutengeneza heroin. Mara nyingi inapatikana katika nchi za Mashariki ya Kati. Kwa hiyo huwa wanategemea zaidi katika namna ya kuweza kusafirisha kuweza kuileta hapa nchini, lakini tunashukuru ni kwa sababu mamlaka yetu ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya inapambana sana katika namna ya kuweza kuzuia uingizwaji wa hii dawa ya kulevya aina ya heroin. Na hii ni dawa ambayo ni hatari sana kwa sababu mtumiaji anapoweza kuitumia kutengeneza uraibu kwa siku chache sana, na ni dawa ambayo mara nyingi ilikuwa inaleta athari sana kipindi cha nyuma. Lakini leo tunashukuru tuna baadhi ya vituo ambavyo vimeweza kuweza kusaidia na watumiaji wa heroin wamepungua, wengi wapo katika mifumo ya matibabu. Sasa athari za heroin kwa mtumiaji kiafya. Kiafya heroin inaweza kuamsha au kuweza kutengeneza magonjwa ya akili. Lakini pia heroin inachochea, maana kuna mahusiano makubwa baina ya dawa za kulevya pamoja na haya magonjwa mengine kama maambukizi ya VVU, TB pamoja na homa ya ini. Kwa watumiaji wa heroin hasa wale wajidunga, Wanakuwa wako kwenye hatari zaidi ya kuweza kupata maambukizi ya ukimwi kwa sababu mara nyingi huwa wanashare sindano, na mara nyingi mtu unapoweza kushare kitu chenye ncha kali ni rahisi sana kuweza kuambukizana ukimwi iwapo mmoja wapo anakuwa yuko na maambukizi hayo ya ukimwi. Lakini pia kwa wale ambao wanakuwa wanavuta, mara nyingi wanakuwa kama unavyofahamu heroin haijathibitishwa kisheria. Nchi nyingi duniani haijathibitisha kisheria hii heroin. Kwa hiyo mara nyingi huwa inatumika kwa siri kwenye mageto na sehemu zenye mzunguko mdogo wa hewa. Kwa hiyo watu wengi watumiaji wa heroin hukutwa na ugonjwa wa kifua kikuu ni kwa sababu wanakuwa wanatumia hiyo heroin sehemu ambayo ina mzunguko mdogo wa hewa. Lakini pia kwa wale wajidunga ambao wanakuwa wanajidunga wanatumia sindano, ni rahisi kuweza kupata ugonjwa wa homa ya ini B pamoja na C kwa sababu wanakuwa wanachangiana vitu vyenye ncha kali ambao wakati mwingine vinakuwa vina asili ya majimaji, na kama unavyofahamu na homa ya ini inaambukizwa kwa njia ya majimaji, na kuna baadhi katika haya magonjwa mengine ni mtambuka. Kwa hiyo leo tunapoweza kumsaidia mraibu wa heroin kuweza kutengemaa, basi tunaisaidia jamii kubwa ya Watanzania. Kwanza tunazuia uhalifu kwa sababu athari mojawapo ya kijamii ni kwamba inachochea uhalifu kwenye mitaa, lakini pia heroin ni kwamba ni dawa ya kulevya ambayo kama nilivyoweza kuzungumza inasababisha magonjwa mbalimbali kama maambukizi ya HIV, lakini pia homa ya ini B pamoja na C na TB. Tukijaribu kuweza kuangalia HIV, mtu mtumiaji wa heroin huwa anaithamini dawa ya kulevya kuliko afya yake yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo mara nyingi anapo kwenda katika kuweza kutafuta, kwa sababu asilimia kubwa inaonyesha ni kwamba hawajaajiriwa. Kwa hiyo wengi wao na hasa wale kwa jinsia ya wanawake hutumia zaidi miili yao katika namna ya kuweza kujipatia fedha kwa ajili ya kuweza kupata hiyo fedha ambayo ataenda kununulia heroin. Kwa hiyo anapoenda kule, anapopewa pesa nyingi, ni rahisi kuweza kurubunika na kufanya ngono isiyokuwa salama. Je, sasa kama let's say mume ndo yuko kule ameweza kwenda kutafuta mwanamke na akajikuta na nani, kwa hiyo ni rahisi kuweza kuiambukiza jamii ya nje ambayo wala si watumiaji wa dawa za kulevya. Lakini pia mtumiaji wa dawa za kulevya anapoweza kutumia dawa za kulevya mara nyingi uwezo wa kuweza kufikiri na kuweza kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kufanya ngono zembe, ni kwa sababu tu anaithamini dawa ya kulevya kuliko afya yake binafsi, lakini uwezo wake wa kuweza kufikiria na kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi unakuwa ni mdogo. Lakini pia TB au kifua kikuu tunaona inaweza kuambukiza kwa njia ya hewa. Sasa leo tupo nyumbani, tuko na mtu ambaye ni mtumiaji wa heroin, lakini pia ameweza kupata kifua kikuu. Ni rahisi sana kuweza kuambukiza wengine ambayo wala si watumiaji wa dawa za kulevya. Lakini pia nimeizungumzia homa ya ini inaambukiza kwa njia ya majimaji. Sasa leo tunaishi na mtu ambaye ni mraibu wa heroin, lakini pia ni mgonjwa ambaye ana ugonjwa wa homa ya ini B pamoja na C. Ni rahisi kupitia labda kuweza kugusana majimaji yale, na kwa hiyo unaweza kujikuta mtu anapata homa ya ini kwa mtu ambaye wala si mtumiaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo tunaona kuna baadhi ya magonjwa ambayo ni mtambuka. Kwa hiyo leo tunapoweza kumsaidia huyu mtumiaji wa heroin, basi tunaokoa jamii kubwa ya Watanzania. Lakini pia tulizungumzia ugonjwa wa akili, lakini pia kwa wale wamama ambao ni wajawazito, iwapo mama mjamzito ataweza kutumia heroin, mara nyingi heroin hii inaenda kupenya katika mfuko wa uzazi ambao unaitwa placenta. Na inapoweza kuweza kupenya katika placenta, moja kwa moja heroin inaenda Kwa mtoto, kwa sababu mara nyingi mifumo ya mtoto humtegemea mama yake. Kwa hiyo na hasa pale mtoto anapokuwa yuko tumboni, kila kitu huwa anamtegemea mama. Kwa hiyo ni rahisi kwa mama kuweza kumwambukiza mtoto ugonjwa huu wa uraibu. Mtoto naye akawa na zile arosto, akawa anatumia dawa za kulevya akiwa tumboni kwa mama. Lakini pia mama iwapo atakuwa anatumia dawa za kulevya humfanya mtoto wake ambaye yuko tumboni ubongo kuweza kusinyaa. Kwa hiyo huyu mtoto iwapo atazaliwa ana hatihati ya kuweza kupata ugonjwa wa akili. Lakini pia tunaona kuna watu wengi vijana wanaweza kupoteza malengo yao. Hakuna mtu ambaye alichagua kuwa mraibu, na nimeweza kuizungumzia heroin ni dawa ya kulevya ambayo inatengeneza uraibu kwa haraka sana. Sasa vijana wanakuwa na ndoto zao. Kuna wengine wanataka kuwa walimu, wengine wanataka kuwa madaktari, wengine wanataka taaluma mbalimbali ambazo moja kwa moja zina mtazamo chanya katika jamii, lakini mwisho wa siku tunaona vijana wanapoteza mwelekeo na kushindwa kuweza kukamilisha ndoto zao. Kwa hiyo hizi zote ni athari za heroin. Lakini uhalifu, vijana wengi wanajiingiza katika zile tabia ambazo hazistahili katika jamii, lakini pia kuwa na zile tabia ambazo ni hatarishi, ni hatarishi kwa mtumiaji, lakini ni hatarishi pia kwa jamii inayomzunguka. Lakini pia heroin hii humsababisha mtu kuweza kuwa mraibu kama nilivyoweza kuzungumza, na ambapo sisi kama Dapo Recovery House huwa tunatoa huduma za utengemao kwa waraibu hawa dawa za kulevya pamoja na pombe. Lakini pia heroin husababisha uchumi wa nchi yetu kuweza kushuka, ni kwa sababu leo mtu anapoweza kuweza kujihusisha na biashara hiyo ya heroin mara nyingi anakuwa ni biashara ambayo haijathibitishwa kisheria, kwa hiyo inafanyika kwa siri. Kwa hiyo mtumiaji anapoweza kuitumia heroin anakuwa anaenda kununua kwa yule pusha au wenyewe huita mzungu, anaenda pale ananunua, na anapoweza kununua yule pusha ile pesa anaichukua na kuweza kuitoa nje ya nchi. Hii inaweza kuleta athari katika nchi yetu kwa sababu tunakuwa tuna mzunguko mdogo wa pesa. Pesa nyingi inakuwa inatoka nje ya nchi na kwenda kuwafaidisha watu wengine. Kwa hiyo tunaona hii inaweza ikawa inaathiri katika sekta ya uchumi. Kwa hiyo leo tunapoweza kuweza kuangalia athari za matumizi ya heroin, ni hapo tunagundua kwamba leo kijana usitumie heroin kwa afya ya akili yako, lakini pia kwa afya ya mwili wako. Lakini kijana usitumie heroin kwa ajili ya maendeleo ya taifa lako. Lakini pia ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tusijihusishe na biashara ya heroin kwa sababu ya kuweza kuiokoa jamii yetu ya Kitanzania, kuweza kuilinda jamii yetu ya Kitanzania, lakini pia kuhakikisha Tanzania yetu inakuwa na maendeleo kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunahitaji kuweza kuwa na mashule, tunahitaji kuweza kuwa na mahospitali, tunahitaji kuweza kuwa na mabarabara. Vitu ni vingi ambavyo vinaweza vikaleta maendeleo katika nchi yetu, lakini pia tunahitaji kuweza kuwa na wawekezaji. Wawekezaji hawawezi kukubali kwenda katika taifa ambalo moja kwa moja lina biashara nyingi haramu, lakini hawakubali kuweza kuja kujiwekeza katika taifa ambalo litakuwa na wahalifu wengi, kwa sababu moja ya athari za matumizi ya heroin humfanya mtu kuweza kubadilika kitabia na anakuwa na zile tabia za uhalifu. Kwa hiyo tunapokuwa tunailinda Tanzania yetu, ina maana ni rahisi wawekezaji kuwa wanakuja mara kwa mara na kuweza kufanya uwekezaji ni sehemu ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo na kuomba Tanzania tuilinde Tanzania yetu, na Tanzania bila watumiaji wa dawa za kulevya inawezekana, lakini Tanzania pia bila biashara ya dawa za kulevya inawezekana.